Mtazamaji wa Nguruka TV, kama huja subscribe YouTube channel yetu, mimi nakusihi tuweze kusubscribe, ugusa alama kengele ili kupata taarifa zote ambazo zinaendelea hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mimi naitwa Tony na nakusogezea update zote ambazo ziko hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kama jua leo ni siku ya wananchi, siku ya Young Africans. Hapa namaanisha club kubwa ambayo ni ya Young Africans, ambapo leo ndio siku yao kubwa, na baadaye kutakuwa na mchezo wa Young Africans dhidi ya Vipers United kutoka nchini Uganda. Kwa hiyo ili uweze kutisha zaidi, uendelea kukaa na mitandao yetu ya kijamii, na maanisha kule Instagram, lakini pia YouTube channel, ili uweze kupata zile taarifa zote ambazo tunakusukumizia kutoka hapa katika uwanja wa William Mkapa. Pia tutapata interview mbalimbali kutoka kwa shabiki mbalimbali wa Young Africans na wadau wa mchezo wa mpira wa miguu ambao wako hapa. Endelea kuwa nasi, mimi nakusihi tu kae nasi katika YouTube channel yetu ya Nguruka TV.
Shetani wa Yanga na kuona leo huko kivingine kabisa bwana.
Ya, komando nimekuja. Atakiwi mtu wa Simba kuwepo hapo, ngoja kwanza nikaangalie kama kuna watu wa Simba. Alafu baadaye tutaongea. Namuona Mediali anachungulia. Naangalia usalama, naona Yanga wapo wengi wamejitokeza. Wana Yanga karibu. Mediali anafanya nini hapo? Sasa ni muda wa kumfyeka fyeka Mediali. Nenda kwanza nikachomeke mkongojo Mediali. Mediali uchukue ubingwa na timu yako imekwisha, hadi Kandondo Cup wanaweza kaipiga. Mediali is dead. Yeah. Yeah.
Siku kama ya leo bwana, wewe huwa unakumbuka nini sasa katika mpira wa miguu wa Tanzania?
Siku kama ya leo kwanza nakumbuka Jimanara kubusu viatu vya Feitoto, suka umenisoma Mayele. Hii siku ni nzuri sana, hata kama mtu akifa leo, hata kama na dhambi anasamehewa, wallahi wa billahi. Hii ni siku nzuri kwa wanayanga. Yaani hii ni zaidi ya Eid Fitri, hii ni zaidi sikukuu zote, hii ndio sikukuu. Siko umenisoma. Nataka nimuongelea Aziz Ki. Cyborg kama Cyborg namuongelea Aziz Ki. Wanayanga wote mjue kuwa mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawasawa na wachezaji wote wa Simba. Ndo mguu wa kushoto. Mguu wa kulia chukua Arsenal, chukua Manchester, ujumulishe wote na Ronaldo Dream aliyostaafu wote, ndo nakuwa mguu wa nani? Wa Aziz Ki. Na tunasema hivi, kikosi cha Yanga cha mwaka huu tulichokisajili, wallahi wa billahi, nawaambieni wana Yanga na wahakikisheni, sio nawapa moyo, timu yoyote ikijitokeza yoyote duniani tunachinja wana Yanga. Mwana Yanga kama hujanenepa, mwana Yanga kama hujanenepa, basi wewe umerogwa. Tumeweka mzunguko wa kwanza, hatujapoteza mzunguko wa pili duniani, hata timu ambayo Ronaldo anaichezea.
Sawa bwana Komando, wewe kama mwana Yanga, kati ya pale kuna mastriker wawili ambao tunajua, kuna Mayele, kuna Makambo. Nani ambaye unahisi ambaye atakupa furaha yako leo siku ya leo na ambaye ungependa aanze kabisa ili akufurahishe?
Mayele lile yule sio mtu. Mayele ni jini. Yule tumemsajili kuja kuvua timu za Tanzania zote nguo. Mayele ndo anafurahisha, sio mimi, wana Yanga wote anatufurahisha Mayele. Kwanza mimi Simba naiombea mabaya. Kama vipi nini? Mwenyezi Mungu naombeni washabiki wa Simba wote wawe bodaboda, alafu sisi Yanga tuwaendeshe. Wallahi wa billahi wawe bodaboda. Nilikuwa namuomba Mungu washabiki wa Simba wote wawe milikimu. Washabiki wa Simba wote Mungu awageuze wawe tofali tuwajenge. Sasa Simba timu hivi, Simba timu ndugu zangu, wao Simba timu ile
Wamefanya usajili, umeona usajili ambao wanaofanya, wameshusha watu pale.
Simba kasajili nini?
Yupo Moses Phiri.
Nimesemaje? Wachezaji wote wa Simba ndo mguu mmoja wa kushoto wa Aziz Ki. Siko amenisoma. Tunavua timu zote Tanzania nguo, eti Singida, sio Geita. Kikosi cha Yanga tulichokisajili ni majini, sio watu. Morrison anaweka. Mayele hataki kupotea. Aziz Ki anaweka. Nataka niwaambieni wana Yanga mnaoniona, mimi ndo amsha mkuu. Hamna kama mimi hapa. Na wahakikisheni wana Yanga mtafurahi nyoyo zenu. Na sasa hivi sio mpaka unywe bia bwana. Kama unaona wewe hapo na mawazo, chukua simu yako ya touch, tia bando. Angalia, utafurahi. Nasikia?
Sijawakataza.
Akatisa.